Aliyekuwa Gavana wa Nairobi Mike Sonko na baadhi ya viongozi nchini wamepinga vikali agizo la kubomolewa kwa makazi yaliyoko kando na mito nchini, haswa katika maeneo yaliyoathirika na mafuriko, kwa madai kuwa agizo hilo ni kinyume na sheria. Ben Mike Wekesa na maelezo zaidi.
Baada ya mafuriko kuathiri vitongoji duni ambavyo vimejengwa kwenye ardhi kando ya mito chini ya mita 40, imetolewa kauli la kubomoa maeneo hayo ili kuepuka athari za mafuriko. Kauli hiyo imepingwa na baadhi ya viongozi wakiwemo aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko na seneta wa Kitui Enoch Wambua kwa madai kuwa agizo hilo ni kinyume na sheria na wakitaka serikali izingatie mpangilio wa kikatiba.
Mambo ya ubomoaji wa kiholela mimi si support. Katiba ya Kenya Article 40, it is very clear. Hata kama serikali lazima ibomolee mtu imuondoe, watu wote wanachungwa na katiba. Lazima wale watu serikali waongeleshe, iwalipe fidia, waonyeshwe mahali ya kwenda, ndio ubomoaji ufanyike.
Responsible governments in times of crisis, they secure land and settle their people and feed their people and take care of their people until things normalize. This government is truly and squarely irresponsible.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, niite Ben Mike Wekesa.